وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتوه بخلوا به وتولوا وهم معرضون. صدق الله العظيم. ومنهم من عاهد الله. Tuko kwenye aya ya 75 katika surati Tauba, na hii ndio sura ambayo kwamba imeeleza sana juu ya wanafiki. Kwa nini waeleze sana wanafiki? Kwa sababu ndio wengi ambao kwamba wataingia motoni. Kwa nini hawaelezwe makafiri zaidi? Kwa sababu makafiri wajulikana, mnafiki hajulikani. Twaswali nao, twazunguka nao, na Mtume alikuwa nao, na kila wakifanya maneno wao huwapa kwamba wao hawakufanya. Katika aya za leo nafikiri tumeieleza kisa cha mmoja akiitwa Thalaba, ambao katika hao wa minhum man ahada Allah, na katika wao wanafiki kuna wale muahidi Mwenyezi Mungu. Na hapa ifahamike kwamba si hao wana maanswari wa Madina peke yao, sifa hizi wanazo watu mpaka ila yaumul qiyama. Wa minhum man ahada Allah, kuna watu humwahidi Mwenyezi Mungu. Humwahidi vipi? Ataka yeye andikane mkataba na Mwenyezi Mungu. Lain atana min fadlihi, lau wakipata katika fadhila zake, lanasadaqanna, watatoa sadaka sana, watatoa zaka nyingi sana. Wala nakunanna minas salihin, na tutakuwa ni katika watu wema. Huyu alikuwa ni Thalaba ibn Hatib. Pia kuna na mwingine akiitwa Al-Jadd bin Qais, kuna na wengine na mwingine akiitwa Hatib ibn Abi Balta. Lakini hunu ni mfano tu, watakuja wengi. Sababu ya kuteremshwa aya hii ni hawa, lakini sio sababu ya kuwa hii aya iko kwenye Qur'ani kwa sababu ya watu watatu. Hata mimi na wewe tukiwa na tabia namna hizo, Tutaingia. Kuna watu huona kwamba mimi sina tu, nikipata Mwenyezi Mungu akinipa, maskini utapata habari, nitamaliza maskini wote waondoke. La in atana min fadli lanasadaqana. Sasa tuambiwa wale watu ambao kwamba wao fikra yao, mindset yao katika dini ni kutoa, hawana tu, wakipata watatoa. Sasa huyu Thalaba alikuwa ni hamamatul masjid, alikuwa ni mtu hatoki msikitini, yuko na Mtume. Siku nyingine alikuwa akitoka mbio baada ya swala kwenda kuzengea chochote. Mtume ambaye, mbona una haraka wewe? Mwenye haraka huna, una jambo gani la kutoa haraka? Manake kuna watu wengine bado wao kumtangulia imamu kupiga salamu tu. Swala zote, raka zote atakuwa na imamu, ikisikia tahiyatu atakuwa na haraka sana. Basi ile assalamu alaikum, ashapiga salamu ashamaliza, huyu ataka kutoka mbio. Na huyu ilikuwa hivyo hivyo. Mtume akamwambia, una nini? Akamwambia, Rasulullah, nguo yangu mimi ni hili hili, nataka kwenda kumpa mke wangu naye apate kuswali. Katika kutoa zile sababu, wa minhum, manake saa zote si murongo wale. Kisha akamwambia Mtume, basi suniombee Mungu na mimi nipate niwe kama kina Abdurrahman bin Auf na kina wengineo. Mtume ambaye hapo hapo ulipo. Lakini ya Rasulullah, na mimi nataka kutoa zaka bwana, hamu yangu na mimi nikutoa. Kama uona kule kutoa kuzuri sana, utakerwa wewe, watu watakusimamia kama tongo. Mtume ambaye hapo hapo akamwambia Mtume, la in atana min fadlihi, tukipata fadhila za Mwenyezi Mungu, lanasadaqana, tutatoa zaka tena, wala nakunana minasalihina, tutakuwa katika watu wema, tutakuwa hatutoki msikitini. Si rahisi mtu kuketi msikitini tena baada dhuhuri au baada al-maghrib akangoja na isha. Hujaingia kwenye maktaba ile manzil ya wale watu wenye nacho, huwezi kuswalia dhuhuri na alasiri kwa jamaa, itakupa taabu. Hata wale maskini walimwendea Mtume wakamwambia, dhahaba ahla duthuri bil ujur. Walimwendea maskini walimwambia Mtume, bwana, hawa matajiri wametukua kila kitu, kisha na wao yusalluna kama nusalli, waswali kama sisi, wanasumu kama sisi, Tena wayatasadaquna bifudhuli amwalihim, wao hupata watu wana sadaka, watu wana zaka, kwa sababu wana mali. Sisi hatuna kitu. Mtume akamwambia, ala wa inna bikulli takbiratin sadaqa, hujui kama kila zile takbiri mnazoleta ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa. Semeni dubura kulli salati subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Imekuwa 99 hizo, na mumalize wala ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, takuwa 100. Hizi ndizo albaqiyatu salihat Mtume aliwapa maskini. Wakarudi wakamwambia ya Rasulullah, lakini na wao pia wazileta hizi. Akamwambia basi dhalika fadlullah, hiyo fadhila ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, humpa mtakao. Kuna watu pia ulimwengu na akhira, na wao wamepewa. Lakini Mtume sababu kusema zile, ajua mwenye senti hana taimu ya kuweza kuleta hizo takbiri na tahlili, hana utulivu. Wengine aweza kujenga na msikiti haswa, yeye ataswali Ijumaa na Idi kwenye ule msikiti. Mamilionea wanaweza kuja kuswali swala tano, kisha wakae baada ya swala watoe na tahlil na tahmid. Hakuna kitu hake. Hata wao wana time, wao fikiria madili tu, hana time ya kufikiria hilo. Mimi na wewe mambo kazi. Yupo mmoja alimsikia shekhe alikuwa akitoa darsa mwenye mansabu akisema mwenye kuleta subhanallah huwa yeye amemeza mti ndani ya pepo, walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Akamwambia, lakini mwenye mimi usieta mno hizo, mimi nina shamba basi huko. Anambia bustani shamba, anambia nazisoli upekazo ni kidogo, na majembe uyapekao kukata hiyo miti ni kidogo. Manake ukitoka msikitini utamramba huyu, umrambe huyu, umrambe huyu, namna hii wazivunda zote zile ulizozipanda. Yuko mmoja alikuwa akienda naye msikitini mwenye, akienda kabla ya wakati alfajiri, akiingia naye mwenye ungia kama saa 10:30, basi akasoma akafanya swala suna zake na nyuradi zake na nini mpaka ukadhini alfajiri, kaandikwa nyuradi zile za kabla alfajiri, ukaswaliwa, kisha kaletwa nyuradi baada ya alfajiri, akaketi kwenye sijda mpaka jua likitoka, akaswali ishraq. Na yule bwana yuko na mwenye mswabu, wakatoka akampeleka mwenye nyumbani, na yeye akaenda zake kwake. Baada ya muda, mara yule bwana akawa haonekani tena. Mwenye muulize, yuko wapi huyu, yuko wapi? Ambia yuko. Mara akaja akatokeza baada ya siku tatu nne, Akamwambia, wapi bwana, mbona mtu potea wewe? Anambia mwenye nimepata kibarua. Basi mwenye mansabu akamwambia, wewe ni heri mbwa kama wewe. Akamwambia mwenye, mbona unaambia mimi heri mbwa? Mimi nimekuwa ni mbwa. Akamwambia basi ni bora mbwa kuliko wewe. Kwa nini mwenye? Yule bwana wale jibwa akimrushia kitu lile jibwa, huenda mbio akaenda akakitukua, kisha akarudi kwake yule. Mbwa hurudi kwa bwanake akirushiwa kitu. Wewe umerushiwa kidogo tu umekimbia. Na hii ndio tabia ya wanafiki. Wanafiki wetu ni kwamba wakitoka wakipata, hata ule mwendo ubadilika. Akikosa huo mwendo mwingine. Yataka wewe usibabaike kwa kukosa, usibabaike kwa kupata. Ukipata uwe manake makini, na ukikosa uwe makini. Thalaba alikosa akawa taabani, akawa hawezi, akamwambia Rasulullah, niombea na mimi nipate kitu. Mtume akamwambia la, bila alivyokuweka Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo, usiwe na pupa. Lakini hakusikia, akataka kuomba. Na wanafiki wengine walikuwa wakenda kwa Mtume kumwambia hii wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqanna. Walikuwa wakisema, walikuwa na ajenda nyingine. Wasikia kwamba huyu Mtume akikuombea Mungu utapata. Hebu tuende tuangalie ni kweli au ni kutuenjoy tu sisi. Walikuwa na shaka. Na desturi, Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Wewe tia imani kwamba mimi nitapata. Mwenyezi Mungu ni karimu. Usimtilie wasiwasi kwamba nitapata wapi bwana. Hawakupata watu wamjua Mungu sana. Si mambo ya kumjua Mungu sana, ni mambo ya imani sana. Wale walikuwa na shaka juu ya kupata kwao, wakaona kwamba na wao wakataka ili na wao wapate kutoa. Falamma atauhu, basi walipopoa, min fadlihi, kwenye fadhila zake, bakhilu, walifanya ubakhili. Kupata utapata, lakini ukizipata si rahisi kuzitoa. Falamma atauhu bakhilu bihi, atafanya ubakhili kwayo. Na wewe jipime, ukipata ufanye ubakhili ufanyi. Ukipata waweza mtu akikuja kwa haja na wewe ukatoa. Jitesti na wewe. Je, wewe watumia kwenye njia ya sawa?
Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, basi hufanya ubakhili. Thalaba alikuwa hivyo hivyo, alipopata sasa Mtume kawa mzengea Thalaba hamoni, mara swala humpita Thalaba, akiulizwa yuko wapi Thalaba, akisema habasa maluhu, mali yake amemfunga. Si rahisi uwe na mali kisha uweze kuhudhuria swala za jamaa. Ikiwa huna la kufanya utahudhuria swala ya jamaa, huna pa kwenda utahudhuria swala ya jamaa, lakini Mungu amekugundua kisha ati wewe uketi msikitini ni kitu kigumu. Thalaba ikawa hahudhurii jamaa, ikawa jamaa zote hahudhurii, ujiswalie nyumbani. Ijumaa ikiingia, Thalaba ikawa huonekana Ijumaa mpaka Ijumaa, na hutoa udhuru saa zote kwa Mtume. Unajua watoto ugonjwa, kazi nyingi nini, mali yamekuwa mengi na makazi yamekuwa mengi. Ikateremka aya ya zaka, wale muamilina wakenda. Muamilina ni wale maaccountant wenye kupika hesabu, wakenda wakamwambia Thalaba, tumekuja tutaka kutukua zaka, kuhesabia zaka, kila mmoja hutoa zaka. Zaka nini? Akamwambia zaka kila 100 utalipa 2.5. Kila shilingi 100 utalipa shilingi 2.5. Ngamia watano utatoa ngamia mmoja. Sasa akiangalia yeye ana udufu wa ngamia, akipiga hesabu aona ngamia watakuwa wengi, hakutoa. Anambia in hiya illa jizya. Hiyo sasa imekuwa si zaka tena, ni jizya, ni taxi. Akipima ulistahzi'u, mwafanya stihzai. Kul abillahi wa ayatihi tastahzi'una, mwafanya stihzai na amri za Mwenyezi Mungu na maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wakateremshiwa hiyo aya, kul abillahi wa ayatihi tastahzi'una, mwafanya stihzai. Imekuwa sasa zaka mtaiita taxi. Bale wakaambiwa bana, sisi tutakwenda huko kisha tutarudi. Mwenyezi Mungu akateremsha haya aya, fa'aqabahum nifaqan ila yaumi yalqawnahu, tukasitia seal kwa yule Thalaba, musirudi tena kutukua zaka mpaka siku atakapopambana na Mola wake, atazitoa mbele ya Mola wake. Yeye peke yake ndio iloteremshiwa kwamba Hawataki tena zaka kutukua, kwa sababu amesema in hiya illa jizya, na mfanya ugumu. Lakini baada yake na wakati wake ilikuwa kila mtu lazima alipe, hakuna masata Eloisa pia pokonywa. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, tukuani, isipokuwa hii imenasikh hiyo. Faaqabahum nifaqan, Mwenyezi Mungu akatia sil ya nifaqi kwa Thalaba, fi qulubihim, katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu akishakupiga muhuri kwisha, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakapopambana na mimi. Kuna siku utakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu, na sote tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu na tutaulizwa, wewe ulipata mali kadhaa, uliyatoa vipi? Wewe una ukhti yako alikuwa hali kadhaa, kwa nini hukumtizama na ulikuwa nacho? Faaqabahum nifaqan fi qulubi ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku atakayopambana na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Bima akhlafu Allah, kwa sababu wao walimkhalifu Mwenyezi Mungu. Ma waaduhu, lile ambalo kwamba walitoa waadi, mwambia Mungu ukipata mimi nitatoa, umepata hukutoa. Wa bima kanu yakdhibuna, na kwa vile nyinyi mlisema urongo, basi alam ya'lamu. Hii ni hamza na istifhami, na ya'lamu ni ya tauqii, ya kukemea na taubihi, taubihi na kukemea, kukemea. Alam taalamu, hamujui? Kwani ninyi hamujui? Anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum, kwamba Mwenyezi Mungu ajua siri zenu na mnong'ono wenu, mkinong'ona au mkatia kwenye Twitter uko peke yake, kisha ukairusha ukaona wewe uko peke yako, Mungu ajua. Wa anna Allaha, na Mwenyezi Mungu allamul ghuyub, ni mjuzi ya yote yaliyositamana. Kuna vitu wewe wavijua, mimi sivijui. Sasa ile ni ghaibu kwangu mimi. Utamdanganya mtu mwingine, lakini yule mwenyewe ajua, na Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Kabla hujapanga kule kusema urongo. Alam ya'lamu, hii ni alam Ni istifhami. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, pia ya istifhamu. Alam ya'lamu anna Allaha sirrahum, Mwenyezi Mungu ajua. Alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum, Mwenyezi Mungu ayajua yote yalositamana ndani ya nyoyo zao. Na Mtume alikuwa akiwaambia yale wao wanavyofikiri, wanavyosema ndani ya nafsi zao. Wayakuluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqulu, walikuwa wakisema kwenye nafsi zao, sije Mungu akatuadhibu sisi kwa haya tuyanenayo, kwa sababu Mungu ajua kwamba wakithibitishiwa yale maneno ambayo kwamba huyasema, na kila kitu kitaletwa mbele yako. Intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah. Wewe ukachukua chembe tu ya khardal kama mtama, basi Mwenyezi Mungu atampokonya mtu hicho, hata kumpiga dharba ya mamilioni ya senti, ukatoa chochote kidogo tu, basi yati biha Allah, Mwenyezi Mungu atakileta siku ile. Hatuambie kitu cha huyu ulifanya nini? Hivi hivi hivi, ulifanya kadha kadha kadha. Mwenyezi Mungu akusimangize na akupige boko. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. Nitakoma hapa aya 79, alladhina yalmizuna almutawwi'ina, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum. Ndio tutasoma kesho. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ba'd. Jana tuliweza kumaliza kisa cha Sayyidina Umar kuweza kuftahi Quds, na pia tukaangalia namna alivyokuwa akiendeleza serikali yake, khilafa yake na uongozi wake ulikuwa namna gani Sayyidina Umar radhiallahu anhu, namna alivyokuwa akitembea usiku kujua hali za wananchi wake na kuweza kutatua matatizo ambayo yalikuwa yamejificha au hajawahi kuyaona. Inshallah taala leo tutaweza kuangalia namna ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu Mambo aliyoweka yeye katika khilafa yake, auliyati Umar radhiyallahu anhu, mambo ya mwanzo aliyopatana nao Saidna Umar radhiyallahu anhu. Awalan, yeye ndo mtu wa kwanza au khalifa wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin. Saidna Abubakar alikuwa akiitwa Khalifatu Rasulillah, lakini alipokufa baadhi ya masahaba wakamwita yeye Saidna Umar Amirul Mu'minin, na yeye akajaribu kulistopisha ama kulikataza hilo jina. Wale masahaba wakamwambia, kwani haikuwa wewe ndio kiongozi wetu, ndio amiri wetu, na hatukuwa sisi waumini? Ndio ikawa ile jina la Amirul Mu'minin lilianzia kuanzia wakati huo, na yeye Saidna Umar akaweza kulipokea na kulitumia. Kawa zile barua zake akitumia, akiandika, akiandikia wafalume akitumia Amirul Mu'minin. Saidna Umar ni mtu wa kwanza aliyeweka kalenda ya Hijri hii ambayo tuitumia sisi Hijria. Yeye ndo mtu wa kwanza aliyeweka baada ya kuftahi miji mingi, na kila mji ukawa na kiongozi, una maliwali, magovernors, na kuna communication nyingi, huyu andika na yule yuandika, na anapoandikiwa yeye akijibu. Kwa hivyo ukawa kuna confusion, watu hawajui kuwa barua hii iliandikwa Ramadhani tarehe 12 Ramadhani, lakini Ramadhani mwaka gani? Inaweza kuwa Ramadhani mwaka jana, kwa sababu Arabu walikuwa wakitumia miaka kulingana na matukio. Mtume alizaliwa Amul Fil, mwaka wa ndovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wale ndovu waliokuwa wameletwa kutoka Yaman kutaka kuvunja Al-Kaaba na mfano wake. Zingine kukiwa kuna ukame, kujulikaniwa ule mwaka kama mwaka wa ukame, kitu kama hiki. Lakini sasa serikali imekuwa kubwa, khilafa imekuwa kubwa, watu wako mpaka Iraq, wako mpaka Syria, kuna maliwali na magavana tofauti tofauti, kila mtu yuandika barua. Saidna Umar akataka kujua hii barua imeandikwa Ramadhani mwaka gani, ili kuwe na record. Akashauri masahaba na rai zikawa ni tofauti, lakini Saidna Ali akamshauri kuwa tarehe ya Kiislamu ianzie kuanzia mwaka wa Hijra. Kuna watu walitaka mwaka aliozaliwa Mtume, kuna wengine walitoa rai zingine, lakini rai iliyokubalika na Saidna Umar ni kuwa ianzie kuanzia ule mwaka aliogura Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Ndio maana ya kalenda hii ya Kiislamu yaitwa kalenda ya Hijria, kulinganisha na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saidna Umar ni mtu wa kwanza aliyeweka tarawehe msikitini na akamweka imamu aswalishe, kwa sababu tarawehe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali hii tarawehe raka 20 aliswali msikitini siku ya kwanza, siku ya pili, mara ikawa kila siku kuongezeka watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaogopea kuwa ile swala isije kafaradhishwa, akarudi nyumbani, akawa yuiswali nyumbani. Ilipofika wakati wa khilafa ya Saidna Umar, na akaona kuwa watu waanza kuzembea zembea na hii swala huenda ikapotea. Imagine Saidna Umar wakati wake miaka 1400, aona kuwa watu waweza kuwa wavivu wavivu, wameanza kuwa wavivu wavivu. Sijui akija kuona tarehe yetu ya mwaka huu atasema nini?
Manake hakuna watu msikitini tena. Akairudisha Saidina Umar tarawih msikitini. Na Saidina Ali alipopita akaona misikiti imeng'ara na watu waswali na imejaa, akamwombea dua Saidina Umar alipokuwa ashakufa ashafariki, akasema Mwenyezi Mungu amrahamu Umar na alitilie nuru kaburi lake kama alivyotia nuru katika misikiti yetu, kwa namna watu walipokuwa wakijitokeza kwa wingi kuja kuswali tarawih katika misikiti. Saidina Umar ni mtu wa kwanza aliochapa walevi viboko 80. Hadi hii aliiweka Saidina Umar radhiallahu anhu. Yeye pia Saidina Umar ni mtu wa kwanza ambaye aliweka Baitul Mal, akaweka Baitul Mal na akaweka nidhamu za Baitul Mal na register na vitabu vya kuandika ile mali yanayoingia na hisabu na kila kitu. Na yeye pia akawa ni mtu wa kwanza kuweka jeshi la Kiislamu ambao walipwa kutokamana na Baitul Mal. Kabla yake ilikuwa Waislamu ikifika time ya vita, Waislamu wanadiwa tu msikitini, haya tunaeni jihad, kila ambaye yuko tayari yuenda chukua farasi wake yuenda jihad. Lakini kwa kuwa serikali ya panuka na ya wakubwa, akaandika kazi wanajeshi. Sasa kwa kuna jeshi mustaqim ambalo lalipo kutoka katika Baitul Mal. Saidina Umar ni mtu wa kwanza aliyoweza kuupanua msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masjidun Nabawi ulioko Madina. Yeye ndo aliuvunda msikiti na kisha akaupanua, akatengeza sakafu zake na ardhi yake, na pia akaweza kuirudisha makamu Ibrahim mahali inapostahiki kama ilivyokuwa kabla ya Al-Kaaba kuvundika. Maanake Al-Kaaba ilipata mitihani mara kadhaa, na ile makamu Ibrahim yeye akawa ndio mtu wa kwanza ambao aliirudisha mahali pake pa sawasawa. Saidina Umar ibn al-Khattab katika masala ya mirath, kuna masala ya Umaria ambayo yeye aliyaweza kuyafutu, na hayo masala katika masala ya mirath, mtu akitaka kuyajua zaidi aweza kurudi na akaenda akayasoma. Saidina Umar kama nilivyotangulia kusema, khilafa yake ilipanuka sana, akaweza kuweka miji ya Kufa, Basra, Syria, Masri kama miji mikuu katika khilafa yake. Tuseme kama cities. Huku kwetu utasema capital city ya Kenya ni Nairobi, lakini pia kuna miji mingine, kuna cities zingine, kuna Mombasa, kuna Kisumu, kuna Eldoret. Sasa hii miji mikubwa yote yeye Saidina Umar katika khilafa yake, khilafa ilikuwa iko Madina, ndio ilikuwa kama capital city yake, lakini akaweka miji mingine Kufa, Basra, Syria, Masri. Yeye akawa ndio mtu wa kwanza aliyoleta mabadiliko kama haya katika khilafa. Saidina Umar aliweka chakula, nyumba ya chakula, tuseme kama huku kwaitwa Msafar Khan, majumba ambayo watu ambao wasafiri walikuwa wakipitia, wakikwama, wakiwa na matatizo ya chakula, kupitia katika nyumba kama zile, wakaweza kupata chakula, wakaweza kupumzika, kisha wakaendelea na safari yake. Alikuwa akiwekea ngano, akiwekea tende katika nyumba kama zile, zabibu, unga, ili yoyote ambaye ana matatizo katika safari yake basi atakuwa ni mwenye kusaidika katika nyumba kama zile. Hizi ni miongoni mwa auliyat za Saidina Umar ambazo tumeafikiwa kuzitaja, na ziko nyingi zingine zaidi, lakini kwa sababu ya wakati tutakoma hapa inshallah taala, na Mungu akituafikia kesho inshallah tutaangalia wafat, namna Saidina Umar alivyofariki inshallah taala. Kama kuna maswali yoyote inshallah Alhabiba ataweza kujibu. Najua siku mbili hatujachukua maswali.